Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Red Arrows. Bwana, kabla tujaendelea mbali, kama umekubaliana na ushindi wa Simba Sports Club siku ya leo, hebu gonga like hapo chini kisha tuambie nani ameweza kukukosha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, ambapo ifahamike siku ya leo katika dakika ya 17 mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba goli baada ya kupiga faulo safi sana. Na dakika ya 20 mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere aliweza kushinda bao la pili mara baada ya kazi kubwa kufanywa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Siku ya leo hakika nyota ya Morrison ilikuwa ni kali sana. Ifahamike katika dakika ya 32 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata penati baada ya mchezaji Hassan Dilunga kuchezewa rafu mbaya akiwa ndani ya boksi, na kwa upande mwingine penati hiyo akapiga mchezaji Bernard Morrison, kisha penati hiyo akaikosa. Na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria ni half time, kikosi cha timu ya soka ya Simba kilikuwa kikiongoza bao 2-0. Katika kipindi cha pili timu ya soka ya Simba iliweza kurudi ikiwa na nguvu kulisaka bao la tatu, na ndipo ifahamike mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison dakika ya 73 mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu mara baada ya kurushiwa mpira na mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, kisha kuingia nao ndani ya boksi na kumpiga chupi kipa. Ifahamike siku ya leo mchezaji anayofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ameweza kukichafua sana pale katikati, na ifahamike wachezaji wengine kama mchezaji Meddie Kagere, Hassan Dilunga, Lali Kamucha Chabwalia wote wameweza kuonyesha kiwango safi sana, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Manula, namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, namba 3 ni Mohamed Hussein, 4 ni Joash Onyango, namba 5 amecheza Pascal Wawa, namba 6 ni Jonas Gerard Mkude, namba 7 ni Hassan Dilunga, namba 8 ni Sadio Kanouté, 9 ni Meddie Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 ni Bernard Morrison, ambapo kocha aliweza kufanya mabadiliko katika dakika ya 45 akamtoa Pascal Wawa, nafasi yake akaingia mchezaji anayofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Na dakika ya 60 aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika dakika ya 60 aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Kanuti pamoja na Hassan Dilunga, nafasi yao akachukua Mzamiru na Ibrahimu Ajibu, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la John Bocco aliweza kuingia dakika ya 80 akichukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo mchezaji wa timu ya soka ya Red Arrows anaofahamika kwa jina la Chilunya aliweza kupewa red card mara baada ya kumchezea rafu mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga. Mchezo wa marudiano utachezeka Zambia Agosti 5.